Niaje? Huu ni Joe tena. Unaweza niita Joe. Nikiwa home yani Kenya kunaitwa Stopper. Sasa nimekubali kusimamia uhai na mambo na kustop mind. Sasa mind ndio tumebelieve sana. Mind ndio tumebelieve, tukaona ni kama ndio mwisho. Tumebelieve zile vitu tumeona kwa kichwa kwa sababu tumeekelewa. Tukashoiwa ati kuthink ndio kutakufanya tu wewe ukuwe alive. Lakini sisi tuna stop the thinking. Tunawacha kufikiria, tunawacha mind, tunawacha kuona hizo picha ziko kwa akili, tunawacha vitu zinaitwa emotions, tunawacha vitu zinaitwa feelings, kwa sababu wewe si hizo vitu. Hiyo kuhisia hisia huko ndani. Ndio maana huwa ukikasirika kasirika wakati mmoja, ukiona tena ule msee amekukasirisha the next time, unasikia tena hizo mafeeling tena. Ndio maana tunachapana ovyo ovyo duniani. Anyway, hiyo nimekuambia uende kwa website ya www.destiny.co.za. Hapo ndio mambo yote yako. Sasa ilikuwa ni nazungumza stori za do. Tunataka do zisambazwe kwa kila mtu duniani, kutoka mtoi mpaka mtu wa dedi. Hebu cheki hii dunia man, tumejificha wapi? Cheki watu wamejificha wapi? Wamejificha kwa dini, wamejificha kwa kabila, wamejificha kwa countries, nchi. Ati mimi ni mwananchi fulani, mimi ni wa kabila fulani. Na angalia vile tunadu. Ukiwa either kama wewe ni wa kabila fulani ama ni wa nchi fulani, kuna kitu moja tunatumia. Kuna hewa tunatumia lile lile. Angalia jua ni lile lile, angalia mvua ni ile ile, maji ni ile ile, matakwa ni yale yale. Ha? Sasa kwani tumekuwa si aina gani mwanadamu? Ha? Sasa hutaki kuchukua jukumu. Jukumu, responsibility. Hatutaki kuchukua jukumu kabisa. Ha? Tunataka msee uko juu achuchukulie jukumu. Ha? Ndio maana watu wanakimbilia church sana, watu wanakimbilia madini sana. Ha? Kwa sababu hakuna mtu anataka kuchukua responsibility ya vile tumedu kwa hii dunia. Tumeiharas, tumeharas wanyama, tumeharas wenyewe. Angalia, hakuna mtu anataka kucheki wale wase wana njaa. Watu wana dedi na njaa man, na seti hakuna food. Earth ina provide kila kitu poa. Ina provide jua, jua inagroisha chakula, ina provide seed ya kupanda, haitishi do. Ha? Hakuna siku jua imesema unajua nini leo siwaki. Ha? Mpaka mnipatie kitu. Ha? Angalia tumefanya mpaka watu wana dedi. Ha? Mavita. Ha? Tunachapana nini? Angalia vita. Ha? Hebu niambie nini haijatoka kutoka kwa earth. Cheki, nini haijatoka kutoka kwa earth? Ukicheki. Ha? Kutoka diamond hizo mnasema diamond. Ha? Si ni za earth. Angalia mpaka hiyo mwili yako, si umeshow hata mwili imetoka earth, dust to dust, itarudi chini. Lakini wewe uko wapi katika hiyo circuit yote? Ha? Uko wapi? Ujijui? Angalia roho inakupigia damu. Ha? Unaambiaga roho ipige ikupump? Hapana. Angalia mawazo yako, unaambiaga mawazo ya nini? Angalia ni automatic. Kwa hivyo kusema nini? Wewe uko wapi? Kwa sababu wewe uko automated. Angalia hata kubreathe, huwezi breathe. Ujuagi hata ukibreathe, juu kuna mashini na kubreathia. Wewe ni kazi yako ni kuishi tu kwa head. Uangalie mpango, uangalie nini, uangalie ha? Kwa hivyo ni wakati wako wa kubadilika. Ni wakati wako, wakati mpya, ni dunia mpya man, ni dunia mpya. Kwa hivyo breathe hapa. Kuna tools zimepatiana na Destiny. Forgive yourself. Self honest. Lazima uwe na honest na wewe ndio uweze kuzungumza vile nazungumza, self expression. Kwa sababu tumewekwa uoga. Angalia uoga uko wapi? Uoga unawekwa program, mind control. Ha? Kuna kitu inaitwa mind control.
That's how it goes. Unaogopa picha unazoona akilini ya mambo yaliyopita. Angalia mpaka memories. Memories ni nini but wakati uliopita. Angalia mpaka education system inafundisha nini? Inafundisha mambo yaliyopita, mawazo ya mtu mwingine. Wewe utajisimamia, wewe mawazo una hata wazo lako ha? Angalia unakontroliwa na nini? Unakontroliwa na vitabu vitakatifu, unakontroliwa na so many things, na pesa, mind control, advertisement, nini ha? Utaki kuona kitu ingine. Kwa hivyo ni wakati wa kusimama, ni wakati wako, ni chanzo chako cha kubadilisha hii dunia. Mimi ni mmoja, nilisimama, natembea kwa sababu ni process, kwa sababu tumekuwa hapa kwa muda mrefu, tunakufa, tunarudi kwenye mchanga wa ardhi. Angalia nini, hata gari, we angalia tu common sense. Tunatumia kitu inaitwa common sense, kwa sababu hata ukiangalia intellect, wale wamesoma sana ha? Sinasemekana dunia watu wamesoma sana, ati wewe ukiwa PhD wewe ni mwenyewe. Ma PhD wangapi tuko nao ha? Angalia dunia vile iko, ma economist wangapi? Angalia do vile inazorota, ma economist wangapi tuko nao? Greed ha? Politicians man, kutuenjoy daily. Wewe unaambiwa tu, ndio unaambia maneno, neno, wewe ndio neno ha? Unaenjoyika man, promises, promises, promises ha? Nimepromisiwa kutoka lini? It's them days man. Hmm? Unaambiwa tu ahadi, ahadi. Angalia ni ahadi tu. Wewe unapromisiwa tu story. Unaambiwa kuna msee yuko juu na utaenda huko juu. Utaeta kuuliza maswali. Hapa ndipo mwisho. Kwa hivyo tunarudi hapa. Hapa ndio uliambiwa, ulikuwa unaambiwa ndio kingdom, ndio hii, is within and without, ni hapa. Hapo pengine ulikuwa unaambiwa inaitwa unknown, lakini wewe unataka kuambiwa na vitabu ni mahali known. Alafu unawacha kitu ambao ni known, ambacho unagusa binadamu ambao unaona na macho yako akifa njaa, lakini unataka kwenda upande ule mwingine ambao tumeelezewa. Kwa hivyo asanteni, nitaendelea tena na video nyingine. Nifuate man. Destiny, ni wakati wa kusimama. Mimi ni uhai. I'm life. Mimi ni uhai. Napumua hewa moja unavyopumua. Matakwa yangu na matakwa yako ni male yale. Kwa nini nawacha mwingine anafukufa na mimi naishi? Sitaki kuona. Angalia vile tumebeautify vitu. Tunataka kuona vitu mzuri tu, unaambiwa focus on the positive peke yake, watu usiangalie pande nyingine. Lakini men, kuna msee anashindwa men atamanga nini leo? Ah, nifuate man, si unifuate tena, ni vile nilikuwa nakushow, kwa sababu tumekuwa followers. Maneno ya Yesu haikuwa ni kufollow man. Watu wana dini haikuwa follow, ilikuwa ni neno, action. Ndio maana alikuwa na action, ndio maana ali question. 1 plus 1 is 2, ndio tunasimamia. Asanteni.